Za kimataifa ambako tulieleza kwamba bondia wa uzito wa juu duniani aliyefungiwa Tyson Fury wa Uingereza ameomba kufutiwa adhabu ya kutoshiriki mchezo huo ikiwa ni karibia mwaka mzima tokea adhabu hiyo ianze. Fury mwenye umri wa miaka 29 hajapigana tangu alipomtwanga Vladimir Klitschko Novemba 2015, ambapo mahakama hiyo ilisogeza mbele kusikilizwa kwa kesi yake na mpaka sasa bado haijapangwa tena. Amenukuliwa akisema kuwa ni muda gani atakaa nje ya ulingo, akidai bado ana nguvu ya kupambana, lakini kifungo hicho kwake ni maumivu makali. Katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii ameandika maneno mafupi yanayosomeka: "Safisheni jina langu na mniachie nirejee kufanya kile anachokipenda, sina kosa, niachieni huru." Hayo ni maneno ya Tyson Fury akizungumza katika mitandao ya kijamii. Lakini Fury atapaswa kuhojiwa na bodi ya kuzuia matumizi ya dawa zilizokataliwa michezoni, na baada ya hapo watatoa uamuzi juu yake. Kwingineko ni kwamba mlinda mlango wa Goran Lenac anayecheza soka ndani ya nchi ya Montenegro katika klabu ya soka ya FC Bolek amepigwa risasi. Inadaiwa kwamba Goran alikuwa katika uwanja wa mazoezi wa klabu yake akipasha misuli na marafiki zake kabla ya kutokea mauaji hayo. Inaelezwa kuwa wakati wako mazoezini kulitokea kundi la watu waliokuja na kufyatua risasi kadhaa zilizompiga kichwani, huku wakifyatua nyingine hewani ili kuwakimbiza watu waliokuwa wakitazama mazoezi hayo. Baada ya tukio hilo, maaskari waliweka vizuizi katika mji wa Kotor ili kuwazuia watu wasitoke, na Lenac akakimbizwa hospitali, lakini tayari ameshapoteza maisha. Ni tukio la kusikitisha sana la kumhusisha mchezaji huyu ambaye amepigwa risasi na kupoteza maisha. Tunahitimisha.